Okay, asante. Basi mimi nita present mada namba 8 ambayo inahusiana na karama za Roho, kuhudumia, na mada ndogo ni karama za Roho na huduma. Mada kubwa ni kuhudumia na mada ndogo ni karama za Roho na huduma. Kwa hiyo mtanisamehe sitokuwa na PowerPoint presentation, lakini nitajaribu kupresent kile ambacho nimeweza kukifanyia kazi, lakini kulingana na ule mwongozo katika mada hii ya karama za Roho na huduma. Kimsingi tunafahamu namna ambavyo Bwana ametoa karama za Roho, kwamba karama za Roho ni uwezo ambao Bwana anatoa kwa kila mmoja ambaye anajitoa kwa ajili ya ambaye amempokea Yesu, anapewa huu uwezo wa kushiriki katika huduma ya Kristo kwa ajili kubwa kabisa ya kujenga mwili wa Kristo, kuendeleza kazi ya Bwana. Na nasema karama hizi ni muhimu sana kwa vijana. Maelezo ya Bwana amezitoa maalum kabisa kama zawadi kwa ajili ya vijana ili waweze kushiriki katika huduma hii kubwa na takatifu ya kujenga mwili wa Kristo na kuwafikia wengine. Kwa sasa sisi kama viongozi tuna jukumu kubwa la kuhakikisha vijana wanatambua umuhimu kwanza wa hizi karama za Roho katika huduma, lakini pia wanatambua karama zao kwamba wao kila kijana ana karama ipi na namna ya kuweza kuwasaidia jinsi ya kuzitumia karama hizi katika huduma. Kwa hilo ni jukumu kubwa ambalo kama viongozi wa hawa vijana tunapaswa kuweza kulifanya kwa vijana. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi vya kuweza kuvitambua tunapowafundisha vijana kuhusiana na karama za Roho na huduma. Kwanza kutambua huu umuhimu hizi karama za Roho kama zawadi kwa vijana kwa ajili ya huduma hii takatifu ya kujenga mwili wa Kristo au kwa ajili ya kuhudumia wengine, na pia kuelewa msingi wa umuhimu wa karama za Roho kama ambavyo umefundishwa au unafunuliwa katika Biblia. Sambamba na hilo, kuweza kuwasaidia hawa vijana kutambua karama zao, lakini tu sio kuzitambua, pia kuweza kuzitumia katika huduma. Sasa kuna mambo kadhaa ya kuweza kujifunza kwa hawa vijana katika kuwaelekeza na kuwafundisha kuhusiana na hizi karama za Roho. Katika jambo la kwanza la kutambua hii zawadi ya karama za Roho, wanapaswa kujua kama ambavyo imeelezwa katika Biblia. Tukianza katika kile kitabu cha Petro sura ya kwanza, Petro wa kwanza sura ya 4 na lile fungu la 10, ambapo linaeleza kwamba Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Kwa hiyo kila kijana anapaswa ajue kwamba karama za Roho ni zawadi ambayo Mungu ameitoa kwa kila kijana. Kwa kila kijana ana fursa, ana nafasi ya kuweza kupata hii karama, hizi karama za Roho. Kwa hiyo vijana tunapaswa tuwaambie, tuwafundishe, tuwasisitize kwamba karama Bwana amezitoa kwa kila mmoja. Hakuna ambaye amekubali kumtumikia Kristo ambaye hajapewa karama. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana ambalo vijana wanapaswa wafahamu. Nyakati zingine kuna vijana wapo kanisani na wanadhani wao hakuna ambacho wanaweza wakafanya, kwamba wao hawajabarikiwa kwa ajili ya kuhudumia chochote kile, na hivyo inawafanya wanakuwa nyuma katika kushiriki huduma mbalimbali katika kanisa. Lakini tukiweza kuwaeleza namna ambavyo karama hizi zimetolewa na zipo kwa ajili ya kila mmoja na hasa vijana, basi itasaidia vijana kuweza kujitoa na kutambua karama zao na kufanya huduma. Sasa wanapaswa kuelewa pia msingi wa karama za Roho upo katika Biblia, kwamba msingi wa karama za Roho unatoka katika Biblia. Tukisoma Yesu aliahidi kwamba atakapoondoka basi atapatia msaidizi, ambaye msaidizi ndiye huyu Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu anatutumia kwa kutoa karama mbalimbali kama ambavyo zinaelezwa katika Biblia. Kwa hiyo msingi wa karama za Roho unaanzia kutoka katika ahadi ya Yesu kwamba atatupatia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, na huyu Roho Mtakatifu anatupatia karama. Kila mmoja anapewa karama yake kadri ambavyo Bwana apendavyo. Na hili linaelezwa vizuri katika Biblia kuhusiana na karama hizi mbalimbali katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 4 fungu la 11 na 12. Tukisoma katika kitabu hichi cha Waefeso 4:11 na 12, Biblia inasema kwamba Biblia inaeleza kwamba naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo tunaona msingi wa hizi karama mbalimbali ni kutoka katika Biblia, na ni ahadi ya Kristo kwamba angetupatia msaidizi, na huyu msaidizi anatutumia kwa kutupatia karama mbalimbali, na kila mmoja anapewa karama tofauti tofauti kadri ambavyo Bwana apendavyo, lakini kwa kusudi la kujenga mwili wa Kristo kama inavyoelezwa na Paulo katika kitabu cha Warumi, akielezea kuhusiana na mwili na namna ambavyo viungo vinafanya kazi kwa kutegemeana, japo kazi zinatofautiana, lakini wanategemeana, kila mmoja ni muhimu, na ndivyo ambavyo zilivyo karama. Kwa hiyo wanapaswa vijana wetu wajue Msingi wa karama za Roho upo katika Biblia na ni ahadi ya namna ambavyo Bwana aliahidi kufanya kazi na sisi kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo na kuwafikia wengine. Jambo jingine la muhimu ambalo wanapaswa vijana wajifunze ni namna ya kutambua karama zao. Namna ya kutambua karama zao na namna ya kuzitumia. Lakini kabla ya kuzitambua karama hizo, inapaswa ifanyike utaratibu wa kujua karama, kwamba karama ziko za namna gani, kuziainisha karama tofauti tofauti. Kuna karama kadhaa ambazo zinaelezwa katika ile fungu la Waefeso ambalo tumesoma, lakini hizi ni baadhi tu ya karama ambazo tumeona, karama ambazo zinatajwa, karama za utume, nabii, karama ya uinjilisti, karama ya uchungaji, karama ya ualimu. Lakini kuna karama mbalimbali zaidi ya hizo. Nasema kuna karama za uponyaji, kuna karama za kutoa msaada, kuna karama za utoaji, kuna karama za hekima kama ambavyo walikuwa kina Suleimani. Kwa hiyo kuna karama mbalimbali ambazo zipo zinapaswa zitambuliwe. Kwa hiyo vijana wanapaswa watambue karama tofauti tofauti ambazo zinatolewa kabla ya kijana kuwezeshwa kutambua karama yake. Kwa hiyo kama walimu inabidi tuweze kuainisha karama mbalimbali ambazo Bwana anatoa kwa watu wake, ikiwemo hizo baadhi ambazo nimeweza kuzitaja. Lakini karama ni nyingi, zote tunapaswa kuweza kuziainisha. Kwa hiyo itakuwa rahisi hata katika kutambua karama ya kijana. Basi katika hizi karama nyingi ni rahisi yeye kuweza kuona karama yake ni ipi baada ya kufanya zoezi la kutambua karama. Sasa inakuja zoezi la kuweza kutambua karama ya kila mmoja, kila kijana. Kwa ili tuweze kuwafundisha vizuri na waweze kuwa na muunganiko mzuri na kanisa na huduma za vijana na huduma ya kanisa kwa ujumla. Inapendeza kijana kufanya kile kitu ambacho anakipenda. Anakuwa ana furaha, ana amani anapofanya kile kitu. Kwa utambuzi wa karama utamrahisishia hata kiongozi anapokuwa anagawa majukumu tofauti tofauti, basi atampatia kijana jukumu kulingana na karama yake. Kwanza itaongeza ufanisi kwa yule kijana anayetekeleza lile jukumu, kwamba ni kitu ambacho anakipenda, inatoka moyoni, kwa atakitekeleza vizuri kwa ufanisi na kwa furaha. Kwa kazi itakuwa nzuri na yenye ufanisi. Kwa hiyo jukumu au swala la kutambua karama kwa msingi sana tunapaswa tuweze kulifanya kwa hawa vijana wetu wakubwa. Kila mmoja atambue karama yake. Sasa utatambuaje karama? Kijana anawezaje kutambua karama yake? Nadhani sote tumeshawahi kufanya hii zoezi la utambuzi wa karama. Na utambuzi wa karama mara nyingi unafanywa kwa kutumia dodoso.
Kwa hiyo kuna dodoso maalum la kuweza kutambua karama. Nadhani katika idara zetu za vijana au katika ofisi ya mchungaji lazima kutakuwa na hili dodoso. Lakini pia linapatikana mtandaoni. Kwa kama kiongozi unaweza ukalipata na ukaweza kuliwasilisha kwa vijana. Kwa reference ya dodoso ambalo liko mtandaoni katika mtandao wa General Conference, ni dodoso ambalo lina maswali mbalimbali. Hili dodoso lina maswali takribani 130. Ataulizwa au atapaswa kuyatolea majibu kulingana na kila swali linavyoulizwa. Alama atakazokuwa amepata basi ataweza kutambulika ni karama gani. Njia ambayo hadi sasa mimi naifahamu ya kutambua karama kwa kutokana na kwa kutumia hili dodoso. Hii ni njia naona imefanyiwa utafiti, lakini pia kuna njia zingine za mtu mwenyewe kuweza kuomba, labda kwamba kumwomba Mungu anatamani atambue karama zake au ni karama gani ambayo Bwana amempatia. Kwa hiyo anaanza kwa maombi rasmi kabisa kuweza kutambua Bwana aweze kumwonyesha ni karama gani ambayo ameifanya. Na kwa kufanya hivyo inawezekana. Lakini pia kwa mwenyewe kuweza kuangalia vile vitu ambavyo unapenda kuvifanya, ambavyo kimsingi ndivyo kama ambavyo vinaulizwa katika haya maswali. Wanajaribu kukuelekeza namna vitu ambavyo unavifanya unakuwa na amani, unakuwa comfortable, unavifanya bila shida, basi kijana anaweza kutambua karama zake. Kwa hiyo na hii inasisitizwa tunapokuwa katika madarasa yetu au tunapoanza madarasa yetu ya vijana wakubwa, ni vizuri tukawa tayari tunatambua kila kijana karama yake. Kwa utambuzi wa karama kwa vijana ni jambo la muhimu sana, na tunaweza tukasema ni la kwanza ili tuweze kuwatumia hawa vijana vizuri katika huduma ya Kristo kwa ajili ya huduma kwa wengine pia. Kwa hiyo kwa sasa sisi kama walimu tunaweza tukatumia hii njia ya dodoso ambalo linapatikana makanisani mwetu kwa kuweza kutambua hizi karama za hawa vijana wetu. Sasa baada ya kutambua hizi karama zao, jambo jingine kubwa na la msingi ni namna ya kuwaelekeza vijana kutumia hizi karama katika huduma. Na hilo ndio kubwa kabisa, maana sasa tunawaunganisha vijana na huduma ya Kristo kwa kutumia karama walizo nazo. Kama ambavyo tumeona, lengo na kusudi la karama ni kujenga mwili wa Kristo, kuweza kusaidia wengine, kuweza kuhudumiana katika Kristo. Kwa hiyo namna ambavyo tunaweza tukawafundisha vijana jinsi ya kutumia karama zao ni katika kushiriki moja kwa moja katika kuvuta wengine katika huduma, katika Injili. Kwa hiyo kwa wale ambao wanakuwa na karama za kutoa msaada. Basi katika matukio yetu mbalimbali ya kuwafikia wengine, tutawashirikisha kuwaweka mstari wa mbele, kwa sababu wenyewe wana karama hizi. Tutawashirikisha katika kuweka hii mipango. Wao watajua mipango mizuri, namna ya kuwafikia wahitaji, namna nzuri ya kuweza kuwasilisha kufikia wahitaji wa namna hiyo, na mipango hii itaweza kufanikiwa kwa sababu hawa vijana wana karama hiyo. Kwa hiyo watawaongoza wenzao katika kufikia lengo hilo la huduma ya utume wa kanisa. Kwa kusudi la karama hizi ni kukamilisha au kutimiliza utume wa kanisa. Kwa vijana watashirikishwa katika uinjilisti wa namna tofauti tofauti, kama hivyo wa matendo ya huruma ambayo tunafanya, uinjilisti wa kuhubiri katika effort zetu mbalimbali, wale wenye karama za kuhubiri. Watashirikishwa wale ambao wana karama ya kufundisha katika madarasa mengine, lakini pia kufundisha kanisani katika masomo ya nyanja tofauti tofauti ambazo wanauelewa nazo kwa sababu wana hiyo karama, ambazo zitawasaidia washiriki katika kuwajenga na kuwasogeza kwa Kristo. Kwa kama ambavyo Waefeso 4:11 inaeleza kujenga mwili wa Kristo, na karama hizi kusudio lake ni kujenga, kuimarisha kanisa, kuimarisha washiriki, lakini zaidi kufikia watu ambao wako nje ya kanisa na kuwaleta kanisani, kama ambavyo nimejaribu kuelezea mifano ya karama tofauti tofauti. Kwa wale wenye karama za utoaji, kuwashirikisha pale ambapo panakuwa na uhitaji wa kufikia wengine, basi wao watakaposhirikishwa wataweza kushiriki kwa kutoa ili watu wengine waweze kufikiwa, au mipango mbalimbali ya kanisa iweze kufikiwa. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa na la msingi la namna ambavyo sasa hizi karama ambazo kila kijana amezitambua atashirikishwa, ataingizwa katika huduma kulingana na karama yake ili kuweza kuwafikia wengine. Inawezekana ni nje ya kanisa au kuimarisha washiriki ndani ya kanisa, lakini kijana atashirikishwa katika kufanya hivyo. Na jambo jingine la muhimu kabisa, baada ya vijana kuingia katika huduma, wametambua karama zao, wameingizwa katika huduma, jambo lingine ni kuwatia moyo sasa na kuendelea kuwaongoza katika kutumia hizi talanta zao, hizi karama zao. Mara nyingi haiwi rahisi mara moja tu kijana kushirikishwa na kuweza kufanya vizuri. Kuna wengine anaweza akashirikishwa mara ya kwanza asifanye vizuri akakata tamaa. Mwingine anaweza akafanya na akafanya vizuri sana, lakini bado anahitaji kumtia moyo, kuendelea kumuimarisha, kuendelea kumfunza, ili basi kijana anapotiwa moyo ataongeza juhudi, ataongeza kujifunza na basi wataongeza ufanisi katika kutumia hii karama ambayo ameweza kubarikiwa. Sasa kuna mambo kadhaa ya muhimu hapa kama ambavyo nimeelezea kwa mtiririko, unaweza ukayaainisha katika sehemu hizo, sehemu tano kama ambavyo tumeona ambazo nimeweza kuzielezea mwanzo pamoja na ule utangulizi, lakini kuna jambo la kwanza la muhimu kuweza kutambua. Hii ni kama ni summary ya kuhitimisha somo hili la karama za Roho na huduma. Jambo la kwanza la muhimu ni hizo kutambua karama mbalimbali ambazo zimeelezewa katika Biblia ambazo Bwana anatoa kwa watu wake. Lakini jambo la pili ni kuweza kutambua kila karama kwa kila kijana. Kijana aweze kutambua karama yake, na baada ya kijana kuweza kutambua karama yake, kuweza kumshirikisha katika kutumia karama hizo kadri inavyowezekana katika huduma za kanisa, lakini kuwatia moyo vijana katika kutumia karama hizo kwa kuwavuta wengine au kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo sisi walimu tunapaswa kuwa mfano kwa hawa vijana kwa namna ambavyo sisi tunatumia karama zetu. Kwa hiyo na sisi kama walimu tayari tunapaswa kuwa tunatambua karama zetu. Tunavyowafundisha vijana, basi tunawafundisha kwa mifano jinsi ambavyo sisi tunaweza kuzitumia hizi karama. Kwa hiyo kimsingi karama ni nyingi sana. Kama walimu tunapaswa kuzitambua, kisha kila kijana atambue karama zake. Akishatambua karama zake ashirikishwe katika kuzitumia ndani ya kanisa, na kisha tuwatie moyo kuendelea kutumia karama hizi. Kama tutaweza kulifanya hili kama walimu, naamini kila kijana anapenda sana kufanya kile kitu anachokipenda. Kuna vijana wanaopenda sana kuimba, kuna vijana wanaopenda sana kutoa msaada, kuna vijana wanapenda sana kusaidia, kuna vijana wanapenda sana kufundisha na huduma mbalimbali. Na vijana wanapenda sana huduma za maombezi, vijana wanapenda huduma za kufariji. Kwa hiyo kama tutawashirikisha vizuri, tutakuwa na makundi makubwa ya kutoa huduma na kuweza kuwafikia wengine, pamoja na kuwaunganisha vijana na kanisa, lakini kuwapa nafasi vijana kushiriki kuwahudumia wengine kama somo linavyosema, kuhudumia. Tutaweza kuhudumia kwa kutumia karama ambazo Bwana ametupa. Huduma yoyote ambayo tutaweza kuifanya inatokana na karama ambazo vijana wanazo, lakini hawawezi kuhudumia kama hawajatambua karama ambazo Bwana ameweka kwao. Kwa hivyo sisi tuna jukumu kubwa kabisa la kumtambulisha kila kijana karama yake ni ipi na namna gani anaweza kuitumia. Kwa uchache na somo hili la kuhudumia karama za Roho na huduma, nitapenda kukaribisha nyongeza na uzoefu pia kwa wengine, kwa walimu wengine, hasa kuhusiana na namna ya kutambua karama za Roho, jinsi ambavyo tunaweza kuwashirikisha vijana kutumia hizi karama zao, lakini pia hata kutambua karama mbalimbali ambazo zipo. Kuna karama nyingi inawezekana hata si wengine hatujui. Wengine tulikuwa hawajui kama kuna karama ya utoaji, lakini ukisoma vizuri Biblia hata utoaji ni karama pia. Kwa hiyo kuna watu wamepewa hiyo karama ya nini? Ya utoaji. Kwa hiyo nikaribishe wenzangu kadri tunavyoendelea kujifunza tuweze kuchangia katika huu mwongozo mfupi ambao nimeutoa kuhusiana na somo hili la kuhudumia karama za Roho na huduma. Asante sana.
Amina.
Amina.
Mimi nichangie kidogo.
Karibu.
Nashukuru kwa mada hii za leo na mwalimu wetu ambaye ametuongoza. Mungu akubariki. Presentation ilikuwa sana.
Amina, amina.
Mimi tu cha kuongezea, kwanza kwa wale ambao hawajafanya pia hili takwa la karama za Roho, kwanza ni moja ya hitaji binafsi la kujitegemea, lakini pia limewekwa kwenye hizi semina 10 mahususi kabisa kama huduma ambayo sisi binafsi lazima tutambue karama zetu, lakini lazima pia tuwasaidie vijana wetu ndani ya kanisa waweze kutambua hizi karama ambazo wanazo. Kwa hiyo kwanza binafsi sisi wenyewe lazima tufahamu kwamba tumeitwa kwa ajili ya huduma na Bwana ametubariki sisi binafsi karama tofauti tofauti ambazo ndizo ambazo tunazifanyia huduma ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Kwa hiyo ni moja ya hitaji ambalo tunapaswa kufahamu. Lakini Bwana ametupatia hizi karama ili kuzitumia, hajatupatia ili twende tukaziweke tu. Na ndio maana hata mwandishi anatufundisha na kutuelekeza ya kwamba hizi karama ambazo Mungu ametupatia lazima tuzitumie. Nje ya hapo hazitakuwa zimefanya huduma ndani yake. Kwa hiyo usipozitumia, Mungu anaweza kuzichukua na kwenda kumpatia mtu mwingine. Kwa hiyo anakupatia, lakini mwisho wa siku usipofanyia kazi ambacho amekupatia, ana haki ya kukichukua na kupeleka sehemu nyingine. Lakini pia Bwana kulingana na wewe unavyoweza. Kuna wengine wamepatiwa moja, kuna wengine wamepatiwa mbili, kuna wengine wamepatiwa tatu, kuna wengine wamepatiwa 10. Kwa hiyo anakupatia kulingana na anavyokuona yeye. Kwa hiyo kitu ambacho nilichokuwa najaribu kusisitiza hapa ni kwamba Bwana anabariki watu wake kwa namna yeye ambavyo anaona. Kwa hiyo usishangaa kumuona Linda leo ana karama 10 na anazitumia zote ipasavyo. Lakini ukashangaa pia kumuona Roda na karama 2 na akazitumia hizo 2. Kwa hiyo usije ukusema kwamba okay, kwa nini ukapatiwa nyingi zaidi? Ni kwa sababu Mungu ameona kwamba anaweza kuzitumia na anaweza kulihudumia kanisa ndani na nje. Lakini pia tunafundishwa kwamba lazima tuwaelekeze vijana wetu pia watambue. Kwa hiyo tukishafahamu binafsi, lazima pia tuwaelekeze vijana. Kwa hiyo wale vijana pale tuwepo ndani ya kanisa, lazima tuwaelekeze pia na kuwafundisha kwamba hata wao pia Bwana amewabariki kutokana na ujana wao, kwamba wanaweza kutumika ndani ya kanisa. Kwa hiyo pia wanapaswa kutambua nini ambacho wameitiwa ndani ya kanisa kulingana na ujana wao. Na Bwana pia amewabariki kutokana na ujana wao, amewapatia karama ili pia na wao waweze kuzifanyia kazi ndani ya kanisa. Hizi zote tunazifanya hivi kwa utume ambao Mungu ametuagize tuufanye. Na utume huu unafanywa kuanzia kwa watoto mpaka vijana mpaka watu wazima. Kwa hiyo kusudio lake kubwa ni kuhakikisha ya kwamba huduma inatendeka kutokana na vile vipawa au ama karama ambazo Bwana ameweza kutupatia. Kwa hiyo lazima tuzifahamu sisi binafsi, lakini lazima tuwasaidie pia vijana kufahamu, na mwisho wa siku zikaweze kulihudumia kanisa lakini na jamii kwa ujumla. Mungu awabariki. Huo ndio ulikuwa mchango wangu.
Okay, asante sana Mwalimu Mage. Nikaribishe mwingine mwenye mchango. Kitu ambacho alikuwa nakisisitiza hapo Mwalimu Mage, kama ambavyo pia kwenye Mathayo 25 ule mfano wa talanta tunaona wale watumwa walivyopewa talanta na yule mwenye mmoja ambayo hakuitumia alikuja akanyang'anywa. Wale ambao walipewa wakazitumia wakaongeza. Lakini tujue kwamba pia tutaulizwa kwa hizo talanta ambazo tumepewa. Kwa kama ambavyo imesisitizwa, sisi walimu wa hawa vijana ni vyema sisi ndio tuko katika nafasi ya kuwawezesha kwanza kuzitambua karama, lakini pia kuwaingiza katika huduma ili watumie karama zao. Basi nikaribishe mwingine mwenye mchango.
Mimi nina ombi.
Ndio, karibu Nyanju.
Asante. Nilikuwa ninaomba ungemruhusu facilitator atupitishe kwenye semina ya 7, alafu kama kutakuwa na michango mwishoni tuweze kufinalize yote.
Sawa, nadhani wazo lako ni zuri, mimi naliunga mkono.
Asante.
Mwalimu Mage, bila shaka
Yes, nimesikia Lubeja pia I think so umeshafanya final ya topic ya leo, kwa hiyo tunakukaribisha ili uendelee.
unaweza kumruhusu mwalimu anayefuata aendelee.
Bwana sifiwe.
Amina.
Amina, amina.
Semina ya saba. Ngoja ni share screen. Sijui mna nisikia na kuona vizuri.
Ndio.
Okay.
Ndio mwalimu.
Semina ya saba ni huduma ya ubunifu ya vijana, ndio topic yake ambayo Kiingereza ni Creative Youth Ministry, Thinking Outside the Box, kufikiria isivyo kawaida.
Naona mwangu tu.
Nafikiri ndio translation yenyewe. Utangulizi unasema ya kwamba daima huduma ya vijana huwa inabadilika, hubadilika ikipelekana na nyakati. Kwa hiyo ni muhimu kwa kiongozi wa vijana kuleta programu zinazohusiana na hitaji au mahitaji ya wakati huo. Kwa namna hiyo, hali hii itamfanya kiongozi afikirie kwa namna isivyo ya kawaida ili huduma ya vijana iwe yenye kuvutia na ya kupendeza. Kiongozi wa vijana anatarajiwa kuwa na programu inayoeleweka ambayo inapelekana na dhamira ya kila mwaka ya huduma ya vijana ya Conference Kuu. Programu hii yenye ulinganifu mzuri yapasa ihusishe sehemu za kimwili, kijamii, kiroho, kiakili na kihisia. Kiingereza anasema Learn to create a well-balanced program ambayo ina incorporate physical, social, intellectual na emotional components that can assist the youth in building their faith in Christ. Kwa hiyo program lazima ziwe zimebalance hivyo vitu vilivyoelezewa kwanza, kimwili, kijamii, kiroho, kiakili na kihisia. Kwa sababu kanisa mahalia ndio kitovu stahiki cha huduma za vijana, mipango ya baraza la vijana sharti ihusishe uamuzi wa pamoja wa division, union na conference. Kwa hiyo lazima uangalie program ya GC nasemaje, division nasemaje, union na wenyewe mpanga nini na conference, unaweza kuincorporate katika hiyo program ya kwako. Kwa hiyo hizi program ambazo huwa zinafanyika kila juma zitabakia kuwa na muundo wa msingi wa chama cha vijana wa Adventista AY. Ni mengi yanayotokea hapa ambayo yanawavutia vijana kuhudhuria mikutano mingine ya idara hii. Hii ndio sababu ni muhimu kwa kiongozi wa AY kushughulikia kazi hii kama kiini cha kufanya uinjilisti, kufanya watu kuwa wanafunzi na kuwahamasisha vijana wa kanisa lake mahalia. Hata hivyo, kazi ya kuchosha ya kupanga imesababisha viongozi wengi wa vijana kuvunjika moyo, baadhi hata kufikiria hatua ya kuacha kazi hii kwa sababu ya kushindwa kupanga programu za maana zinazovutia kwa ajili ya kundi la vijana kila juma. Viongozi wengi wanapungukiwa katika kujua jinsi ya kupanga programu bunifu zinazochukua utume wa kanisa mahalia ambazo zitawavutia vijana wao kuhudhuria na kuwafanya wadumu kushiriki juma hadi juma. Sasa nini makusudi ya hii semina? Makusudi ya semina katika modu hii inafundisha, itamsaidia kiongozi wa AY katika kanisa mahalia katika sanaa ya kubuni programu za maana zenye kuhusisha mfumo unaoeleweka, unaopelekana na dhamira za kila mwaka za huduma ya vijana ya Conference Kuu. Utajifunza kubuni programu nzuri linganifu inayohusisha sehemu za kimwili, za kijamii, kiakili na kihisia zitakazomsaidia kijana katika kujenga imani yake kwa Yesu. Kwa sababu nyakati zetu zimejaa mabadiliko, huduma ya vijana wa Kiadventista inahitaji kudumu kurekebishika mwelekeo wake katika programu kwa vijana bila kupuuzia malengo ya msingi ya idara ya vijana kama yalivyowekwa na M.E. Ken ambaye ni mkurugenzi wa kwanza wa vijana duniani akiwa amebarikiwa na Ellen White. Tazama sehemu ya 3 kupata undani wa hii. Tatu, inatakiwa kuandaa programu ya Adventist Youth Ministry yenye ubunifu ya kiubunifu. Kwa sababu kanisa mahalia ni kitovu sahihi cha huduma ya vijana, sharti mipango ya baraza la vijana ihusishe uamuzi wa pamoja wa division, union na conference kila mwaka. Ukiwa kiongozi wa AY wa kanisa mahalia, unawajibika kuhakikisha kwamba programu zako zinakubaliana na mada za kila mwaka za idara ya vijana ya conference kuu ndani ya huo mwaka husika. Mama White anasisitiza hitaji la viongozi wa kanisa kutafuta njia bora zaidi na zinazopendeza sana kwa ajili ya kuwafanya vijana kuwa wanafunzi wa Kristo. Nukuu kutoka Gospel Workers ukurasa wa 210 inasema, vijana wanapotoa mioyo yao kwa Mungu, wajibu wetu kwao haukomei hapo. Sharti wapendezwe na kazi ya Bwana na waongozwe kuona kwamba anawatarajia wafanye kitu fulani kwa ajili ya kuendeleza kazi yake. Haitoshi tu kuonyesha kiasi gani cha kazi kinapaswa kufanywa na kuwasihi vijana kufanya sehemu yao.
Ni lazima wafundishwe namna ya kumfanyia kazi Bwana. Sharti wafunzwe, waelimishwe, wakaziwe na katika mbinu zilizo bora kabisa za kuleta roho kwa Kristo. Wafundishwe kujaribu kwa utulivu, kwa namna isiyo ya kawaida kusaidia vijana wenzao. Hebu namna mbalimbali za jitihada za kimishonari ziwekwe wazi ambapo wanaweza kufanya sehemu yao, na hebu na wapewe maelekezo na kusaidiwa. Kwa namna hiyo watajifunza kumfanyia Mungu kazi. Kwa hiyo upangaji wenye ubunifu wa AY huwa unaanzia katika kujua mfumo wa msingi wa program ambao kwa huo program za ubunifu zinaendeshwa pamoja na mahitaji ya kundi lao la vijana. Hii ni muhimu sana katika kupata program zenye ulinganifu mzuri na zinazohusisha nyanja za kimwili, kijamii, kiroho, kiakili na kihisia. Ujuzi wa mfumo wa program ya msingi utakupatia msingi imara ambao kwa huo unaweza kuendesha ubunifu wa program. Mfumo wa program ya msingi ya Adventist Youth Ministry AYM, ambao anasema kwamba ni basic program structure. Kwa kuzingatia haiba yako na ya kundi lako, tengeneza mtindo wako wa uongozi, muundo wa program na maudhui na namna ya kuwafikia walengwa katika kuwasilisha yafuatayo. Kwa hiyo hapa ina vipengele 6. I don't know kama kwenye presentation imefika ya hiyo basic program ina vipengele 6 ambavyo kuwafikia walengwa katika kuwasilisha yafuatayo. Kwanza, wawe na fellowship, wawe na ushirika, lakini pia kuinua mioyo yao na pia kujisikia kushiriki au kuhusika. Sense of participation and involvement. Lakini pia wafurahie program zao, wafurahie hali ya kuwa wanahusika. Lakini pia namba 5, badiliko hali anuwai. Ingesema kwa Kiswahili nisingeelewa vizuri zaidi, lakini anasema ile change variety. Vijana wanatakiwa wapate hiyo. Lakini dini ya maana ili vijana wapate, kwanza kuongeza ufahamu kama vijana katika imani na desturi za dini, za kidini. Lakini pia kuona na kukubali umuhimu wa imani na desturi za kidini, lakini pia kuelewa uhusiano kati ya Mkristo na dunia. Unatakiwa kuelewa nafasi na utume halisi wa kanisa, lakini pia kukutanishwa ana kwa ana na wasilisho halisi la dhana ya Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Na kipengele cha 7 ni kuchochewa kujenga au kudumisha uhusiano na Kristo kupitia kwa Roho wake anayeleta mwelekeo, furaha na amani ya kweli maishani kwa mtu. Lakini sasa kipengele B, ijue dhamira ya kila mwaka ya GC ya Adult Youth Ministry. Kwa hiyo kama kiongozi wa watoto lazima ujue dhamira hiyo ya GC kila mwaka. Yeah. Na anasema hiyo inaweza ikapatikana kwenye website ya youthadventist.org au kutoka conference au field au union. Lakini anasema pia zijue namna mbalimbali za mikutano ya jumuiya ya vijana wa Adventista, Adult Youth. Kwa kweli nikiri kwamba mimi nilikuwa sijui, pamoja na kuwa na umri mkubwa kanisani. Tunawashukuru GC kwa kuendelea kuitia nguvu hii Youth Ministry, Zamani hiki kitengo au hii idara ilikuwa imelala, ndio maana wale wa mwaka 47 hatukupita katika hizi programs, lakini sasa hivi wanajitahidi sana. Na hii mikutano wanasema kuna mkutano wa kawaida wa kila juma. Kuna mikutano pia ya uzoefu ambapo fursa hutolewa kwa ajili ya vikosi mbalimbali na watu mmoja mmoja kuelezea uzoefu ambao wameupata katika kumfanyia kazi Bwana. Lakini pia kuna mikutano ya uinjilisti ambayo imeandaliwa na kuendeshwa wakati wa juma la maombi la AY au nyakati nyingine kwa makusudi ya kuongoa wale ambao hawajaongoka na kurejesha wale ambao wametanga mbali na kumpa kila mshiriki uzoefu wa kina zaidi wa Kikristo. Lakini nne ni mikutano maalum na mikusanyiko ambapo jumuiya mahalia za AY zinatumika kama wenyeji kwa jumuiya za AY zinazowatembelea. Lakini tano, kuna makongamano na programu maalum kama vile programu maalum kwa ajili ya vijana, kanisa zima likiwa limehudhuria. Kuna programu maalum kwa ajili ya uhamasishaji wa shughuli fulani ya mradi. Kuna makongamano na mikutano ya vijana ambapo jumuiya za AY kutokea maeneo kadhaa yanakutana pamoja. Lakini kuna programu maalum zinazohimiza kiasi, temperance. Saba, kuna maonyesho ya mikutano inayofundisha uongofu itakayofundisha namna ya kuanza mazungumzo yatakayoongoza hadi kwenye mafunzo ya Biblia, kuendesha mikutano majumbani, kuonyesha slide, kugawa machapisho, kuuza vitabu na kuendesha semina za ufunuo. Lakini namba 8, kuna sherehe za kuvisha nishani ambazo kwa kawaida zinafanywa mara moja kwa mwaka. Ni namna ya huduma ya utambuzi ambapo wale wanaokamilisha masharti ya darasa wanatuzwa kwa vyeti na nishani nyingi zinazoonyesha kwamba wamefikia lengo. Sasa kuna mahitaji matano ya msingi ya vijana. Yajue mahitaji ya msingi matano ya vijana. Know key 5 basic needs of youth. La kwanza ni kukubalika na kutambulika. La pili ni kupendwa, affection. Ya tatu, mafanikio na ufanisi. Lakini nne ni uzoefu mpya. Hayo ni mahitaji ya vijana. Na la mwisho ni usalama na hali ya kuwa na uhusiano wa kindugu, security and sense of belonging. Hii unaweza ukaipata katika Foundations of Senior Youth Ministry, November 2013, ukurasa wa 81 hadi 84. Lakini sasa baada ya kujua mahitaji ya msingi ya vijana, nini sasa makusudi? Makusudi makuu sita ya vijana kwa ajili ya Adult Youth Ministry. Madhumuni ya msingi sita ya vijana kama yalivyoonyeshwa na M.E. Ken wa kwanza, mkurugenzi wa kwanza kuteuliwa kwa mkurugenzi wa vijana mwaka 1907, ambayo yaliungwa mkono pia na Mama White, bado ni madhumuni ya msingi ya AYM hata leo na yanatumiwa katika programu za kila mwaka. Makusudi la kwanza au dhumuni la kwanza ni kuinua kiwango cha maisha ya kiibada ya vijana. Dhumuni la pili au kusudi la pili ni kuinua viwango vya ujuzi vya vijana. Tatu, kuwaelimisha na kuwafunza vijana kwa ajili ya Huduma. Nne ni kutoa fursa kwa ajili ya kupeleka Injili na huduma. Tano, kufundisha kanuni za uwakili, stewardship. Sita ni kuwaongoza vijana wagundue thamani yao kama mtu mmoja mmoja na kujenga na kugundua karama zao za kiroho kama tulivyopitishwa kwenye semina ya 8. Nafikiri tumeelewa vizuri sana. Sasa nasema creating youth program by the servant leader model. Kutengeneza program za vijana kwa mfano wa kiongozi mtumishi. Miongozo mingi ya AYM, Advent Adult Youth Ministry inayopatikana kwa sasa inaleta mifano mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza program za ubunifu za vijana. Mfano unaofuata wa kiongozi mtumishi unatumika kwa ajili ya kufanikisha mambo hayo ya msingi yaliyotajwa hapo juu yanayotengeneza mfumo wa msingi uliofanikiwa wa AYM. Jambo la pekee juu ya mfano huu ni kwamba unajumuisha hitaji la kuwahusisha vijana wenyewe katika kuendesha hizi program. Hivyo kutengeneza ukubali wa vijana katika utekelezaji wa kila program na kuwafunza kwa ajili ya uongozi zaidi wa kanisa. Hapa chini utajifunza mwelekeo sahihi wa hatua 6 kwa ajili ya kupanga mikutano yao ya vijana kwa mwaka mzima. Lakini ikiwa unataka vijana wako wajifunze kuwa viongozi wao wenyewe, kama ambavyo tumekuwa tukisema tena na tena, inakupasa uwahusishe kuanzia mwanzo. Lazima youth wawe involved tokea mwanzo. Unapopanga programu zako washirikishe. Wanakuwa wame-own hiyo program, lakini sio top down au kuelekeza nini cha kufanya. Wangependa kusaidia katika kupanga, na nguvu na hamasa yao itakuokoa na hali ya kuelemewa na kuchoka. Kwa hiyo katika kila kisanduku kwenye hatua 6 hizi hapo chini inawakilisha aina ya programu itakayoendeshwa na vijana labda juma hilo. Vijana 3 hadi 4 huombwa mapema ili waipange na kuiendesha programu, wakisaidiwa na kiongozi wa vijana anayewapa mwelekeo katika vifaa na kuhakikisha wasilisho linatimiza madhumuni yaliyokusudiwa kufundishwa. Kwa mafanikio ya kuendesha programu kwa kutumia vijana yatawashikilia na kuhamasisha kuwa na njia za ubunifu zaidi za kuendesha programu zao. Kumbuka ya kwamba huduma za vijana yapaswa ifanywe kwa ajili ya vijana na ifanywe na vijana. Vijana wetu wanazo njia nyingi za kusisimua na kuendesha program, na hili pekee litatengeneza hali yao kukubali kwa sababu wamehusishwa katika kuifanya program iwe yao. Mwanzoni mwa mwaka, kiongozi wa vijana atapata mafanikio makubwa kwa kutumia mfano wa mtindo wa kiongozi mtumishi katika kufundishia vijana hadi wawe imara kiasi cha kusimama wenyewe na kuendesha programu pamoja na kiongozi kama msimamizi. Kiongozi wa vijana na vijana wake inawapasa washauriane pamoja ili kupata mtindo ulio bora zaidi wa kuendesha programu yoyote itakayohusisha mambo anuwai yanayopendeza na msingi imara wa kibiblia. Kila juma kasha tofauti au dhamira yapaswa ifanywe kwa kutumia watu tofauti tofauti, ili kwa mwaka wote vijana au kundi lote wangekuwa na uzoefu wa kuendesha program. Sasa mfano au msaada wa program wenye hatua 6. A six step AY program aid. Inasema utumie pamoja na vijana wako. Hapa kuna hatua 6 za kupanga program inayosisimua iliyo na ubunifu wa AY inayohusisha vijana wetu. Namba 1, uwe na karatasi ya muhtasari wa kalenda ya kila mwaka ya robo ikiwa na sabato 4 au 5 katika mwezi.
Tunasema kutana na baraza lako la chama cha AY, AY Society Council, na chagua vijana ili kupanga kalenda ya kila mwaka. Kwa hiyo hizi kalenda za program za vijana hazitaki kupangwa na viongozi tu, natakiwa washirikishe tena, wao ndio wawe wadau wakubwa wa kufanya. Alafu namba 3 wanasema basi ujaze matukio makuu ya mwaka ya division, union, conference. Maanake tunajua kalenda zinavyotoka mwanzoni, GC wanaleta, wanashusha chini kalenda yao, wamepanga matukio wakaacha nafasi ambazo division watajaza. Division nao wanakuja wanajaza, wanaacha nafasi, conference nao waweze kujaza. Kwa hiyo hadi union, alafu conference, alafu na kanisa mahalia mnakuja kumalizia. Kwa hiyo kuna hizo program ambazo tayari GC wamezipanga. Mfano juma la maombi la AY, hiyo inakuwa ni la dunia nzima kwa sababu nilikuwa limepangwa na GC. Lakini kuna siku ya sherehe ya AY, Kuna kongamano la vijana kambi, kuna program za shirikisho la vijana Youth Congress Camp, lakini kuna tarehe za mchezo wa Biblia, kuna matukio ya afya na kiasi, kuna mikutano ya kiinjilisti ya AY, kuna makambi ya conference, conference camp meeting, lakini pia kuna washa ya mafunzo na mengineyo. Kumbuka kuhusisha dhamira ya kila mwaka ya Adult Youth Ministry katika kila program. Kwa hiyo unakuwa unaangalia dhamira ya kila mwaka, una program zako zisicheze mbali. Lakini pia endelea kujaza sasa kwenye kalenda yako ya matukio ya kanisa lako mahalia. Kumbuka kuwakaribisha wale viongozi wa idara wa kanisa lako mahalia kufanya mawasilisho kwa vijana. Jaza tarehe, mahali pa kukutania na namna matukio ya kijamii, burudani mfano kwenye kalenda ya kila robo ya vijana. Lakini pia aina za program za kila juma za AY na zenyewe ziweze kujazwa. Haya, programu ya malezi ya kiroho. Kunakuwa na uinjilisti kufikia watu, kuna mafunzo, kuna mjadala, kuna kutembelea, kuna majifunzo ya Biblia na mafundisho, kuna burudani. Lakini pia kuna programu ya huduma kwa jamii, huduma ya utume kwa watu. Kwa hiyo hivyo ndio vinavyotakiwa kuwa vimepangwa kwa kuwashirikisha vijana. Mara unapokuwa umemaliza kujaza kwenye namna zote za mikutano unayokusudia kuitumia katika robo husika, unaweza kuruhusu basi uchangiaji huru wa mawazo kwa ajili ya kukamilisha madhumuni haya katika njia ambayo itawavutia na kuwafurahisha vijana wako. Namba 1, hakikisha kuwa unapanga programu zao za kila robo za AY kulingana na madhumuni 6 yale ya idara ya AY. Lakini unaweza pia ukachagua madhumuni ya msingi 3 hadi 4 ya AYM ya kukamilisha kila robo. Kumbuka kujumuisha dhamira ya AYM kila mwaka kwenye kila program kama ambavyo tumekuwa tunaambiwa. Jitahidi kupanga kwa undani, haidhuru robo moja kwa muda husika, ukiingiza humo sabato zote 4 zilizomo kwenye robo hiyo. Waruhusu vijana wako wakusaidie katika kuchangia mawazo juu ya njia bunifu na za kusisimua katika kuzipanga programu hizi. Inasisitizwa sana hiyo kwa sababu wao ndio wanaojua namna programu hizi zitakuwa interesting. Kama ukituachia sisi na kina Manongi kupanga hizo program, nafikiri watakimbia. Lakini pia weka programu ya miezi 3 kwenye ubao wa matangazo wa kanisa. Sijui kama tunafanya katika kanisa mahali ya kwetu. Ticha Mage, sijaona hizi program kwenye ubao, lakini kama hatuweki basi tuanze kuweka.
Lakini pia kumbuka kwa kweli ya kwamba maisha yanaweza kuingilia. Sorry. Maisha yanaweza kuingilia, inawezekana baadhi ya mambo yakabadilika katika mpango wa awali. Lakini ikiwa hili litatokea, kero yake ni ndogo sana kuliko pale ambapo ungekuwa hukupanga kabisa hizi program. Kama unajua pale unapotaka kwenda, si umepanga programu yako, maanake unajua unakoenda, vision yako unataka ufike wapi. Basi unaweza ukabilingika na mawimbi yakatokea njiani mwako, lakini hadi ukafika kule ulikokuwa unatakiwa kufika. Lakini kama ukupanga kabisa, basi huwezi kufika ulipokuwa umepanuia. Lakini pia kumbuka kupata ukubali kutoka kwenye baraza lako la kanisa, hasa kwa ajili ya mikakati mipya na mambo yanayogharimu pesa mwanzoni mwa kila robo. Kwa hiyo programu zote hizi especially zinazohitaji budget lazima utayarishe zipitishwe na baraza la vijana, unazipeleka kwenye baraza la kanisa. Na mwisho, jaribu haidhuru jambo moja jipya kwa robo ambalo hujawahi kabisa kulijaribu kabla, na uhakikishe mnafanya tathmini pamoja baada ya hapo. Rekodi kwa ajili ya kumbukumbu mambo yapi yaliyofanikiwa vizuri na yale ambayo hayakufanikiwa. Angalia kama ungeweza kufanya jambo fulani kwa namna tofauti na kisha ujaribu tena, na ikiwa mbinu hii husika haifai kwa kundi hilo, namna yoyote ni sawa. Hitimisho. Kiongozi wa vijana wakubwa anazo kazi nyingi za kufanya na fursa zisizohesabika kwa ajili ya kupanga programu bunifu kwa ajili ya hao vijana pamoja na vijana. Kumbuka unapokuwa ukipanga programu kwa ajili ya mwaka mzima, kumbuka kuzingatia nyakati za sikukuu ambazo huwa zinaleta fursa za kufaa kwa ajili ya kutekeleza utume na shughuli za huduma zitakazobadilisha maisha ya vijana wako. Kama siku zenu zinatofautiana ni bora zaidi. Katika kupanga kwako, jaribu kuhusisha weekend kwa ajili ya kufundisha, likizo, mikutano inayohusisha kula pamoja, ambapo mtaendelea kusaidia wale wanaotaka kusaidia kwenye huduma. Lakini hata hivyo utatambua kwamba huwezi kufanya mambo hayo peke yako. Pata ushauri kutoka kwa wale walio na hamasa kwa ajili ya vijana, kujenga timu maridhawa ya huduma ya vijana na sehemu ya muhimu zaidi ya ubunifu wa program. Jifunze kuhusisha vijana wako katika vipengele vyote vya program, nawe utapata nguvu mpya na shauku pia. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa modu ya nini, session ya 7. Inatuambia tutoke kwenye box, hasa sisi ambao tumekuwa kwenye box muda mrefu tukitake for granted kwamba vijana wapo tu kanisani, lakini tunajikuta vijana wanakimbia. Ni kwa sababu hawahusishwi. Na sio tu kuwapanga, lakini wahusishe pia katika mipango kutokea mwanzo, ili wa own hizo programs, waviweke vyao vionjo vyao vya vijana bila kudilute principles za neno la Mungu. Hiyo ndio kitu muhimu ambacho nita underline. We should not dilute the word of God and principles ku accommodate vijana, lakini tupange nao program ambazo zitakuwa exciting na wataendelea kukua katika Kristo na watalihama kanisa. Asanteni sana. Kama kuna mtu wa kuongezea, karibu sana.
Asante Elda, ubarikiwe kwa presentation nzuri. Mimi tu naomba niongezee kidogo kwa ulipokuwa umemalizia, umesisitiza vizuri. Kwanza mwandishi anatusisitiza tunapoandaa programu zetu ambazo zitakuwa na ubunifu mwingi, ambazo zitawafanya hata vijana pia waendelee kufurahia kanisani. Lakini pia amesisitiza kwa kuweka miongozo, yani unapoweka programu zako ndani ya mwaka lazima ufuate protocol zote. Kama ni za conference, conference; kama ni za union, union; kama ni za kanda, kanda; kama ni za kanisa mahalia, yani kila program yote ambayo unaweka lazima iwe ndani ya utaratibu. Hata ile ambayo unahisi kwamba unahisi kwamba itawahitaji kuwatoa out tu kwenda kufurahia nje kwa program zingine, bado anasisitiza lazima mabaraza yajue, lazima kanisa lijue. Kwa hiyo ule utaratibu ndani ya kanisa ni muhimu sana kuzingatia, kwa sababu hiyo ndio inawafanya vijana kuwa salama ndani ya kanisa. Kwa hiyo tunapotegemea kuwa viongozi au tunapoendelea kuwa viongozi ndani ya kanisa, hizi taratibu ni muhimu sana kuzifuata na ndizo ambazo zinatuweka salama ndani ya kanisa. Lakini mwandishi pia amesisitiza lazima tuwe wabunifu. Tusipokuwa wabunifu, vijana ni rahisi kuchukia programu zao na kuona haina maana. Mfano, leo nimeenda kutoa tangazo kwenye grupu la ambassadors kuambia kwamba nilikuwa nimeshawatangazia actually tutakuwa na zile mada 10, na they are so excited sana na hizo mada, yani wanatamani. Sasa nimegundua ya kwamba wawezeshaji wengi kesho wengine hawatakuwepo na wengine najua hawajajiandaa. Kwa hiyo so far nilivyotoa tangazo kwamba watajifunza kitu kingine, ni kama vile wamekuwa disappointed. Why? Kwa sababu uliwaandaa kwamba wanategemea kupata vile vitu motomoto, wanategemea kusikiliza mambo mazuri ya mapenzi labda na mahaba, lakini unaenda tu kuwashtukiza kwamba sasa haitawezekana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinawafanya vijana wafurahie na wanaenjoy kusikiliza na kujifunza na vinawasaidia actually katika maisha yao. Kwa hiyo lazima kuwashirikisha, lazima kuwa nao pamoja, wanafurahia na wanapenda kufanya nini hasa, hasa zaidi. Lazima kuwashirikisha ili waendelee kufurahia ndani ya kanisa. Kwa hiyo hivyo kuwa mbunifu kwa vijana ni nzuri mno na inaleta ladha, inawafanya wafurahi pia hata kanisani. Kama huko nyuma ambao tumejifunza kwamba lazima tuwashirikishe. Kwa hiyo hata programu zao ambazo tunawashirikisha pia wanatamani ziwe na ubunifu, zisiwe tu kama za miaka hiyo za miaka ya kina Mzee Lubeja huko miaka imepita, ndio sasa leo tunawaletea wafanye, hawawezi kufurahia. Ndio maana mwandishi anatusisitiza lazima hizo program ziwe za kuvutia, ziwe za kuwafanya waendelee kuwepo ndani ya kanisa, zisiwe nje ya mitazamo ya kanisa, lakini program ambazo zitawavutia na wataenjoy na watafurahia kuwepo kanisani. Nilikuwa tunapenda kuchangia hili.
Asante sana Teacher Margaret. Na in fact hata kanisa yetu na ushuhuda pia, watoto vijana ukiwa involve katika program zao ni rahisi sana kushiriki na ile passion ulionayo, nguvu, resources. Nakumbuka hata wakati tumewatembelea Kilemera, unaona kabisa wako motivated, wako aggressive, yani for outreach programs, na tukakuta wamechanganyika vizuri sana na wenyeji huko, wanakijiji, huwezi kujua kama hawa ni vijana kutoka Magomeni. Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri sana kuwashirikisha vijana from the beginning, kila kitu wapange wao wenyewe. Nakumbuka Teacher Ombe alikuwa anasema ni wao wenyewe wana design wafanyeje, wafanye hiki, kuna hiki na misi. Kwa hiyo unakuta kwamba wame own hiyo program au hiyo project, na inakuwa rahisi zaidi kufanyika kuliko ambavyo tu ungewa push twendeni kijijini Kilemera huko, wala usingeona mtu. Asante. Kuna mwingine labda mwenye comment au swali?
Yani
Nyanjura upo?
Njula naona ametukimbia, jua ameenda kulala.
Basi narudisha kwako Teacher Margaret.
Asante, naona watu wamechoka kwelikweli. Jamani, poleni, na inabidi tu wakati mwingine tufanye hivi, tunajinyima, lakini matokeo yake baadaye tutayaona ni mazuri. Kwa hiyo hatuna namna, wakati mwingine inabidi tufanye hivyo.
Mimi tu niongezee nyongeza ya mwisho kabla ya kufunga. Umezungumza kitu kizuri mwishoni hapa Elda, lakini wakati mwingine pia unapohusisha vijana inakuwa ni rahisi kwako. Yaani ukimgawia jukumu la kufanya atajua namna gani ya kubuni ili kitu kiende vizuri. Na vijana wa mabalozi wa Magomeni ukiwapa vijiti kufanya wanafanya vizuri sana. Wakati mwingine inakupunguzia hata wewe mwalimu stress. Kwa hiyo unampa jukumu, bwana sasa wewe utafanya 1 2 3 4 5. Hii program juzi tuliyofanya ya Silver Award, ambassadors niliwaachia wajiorganize wenyewe, wachangishane pesa wenyewe, wajipange wenyewe. Kwa hiyo ukiwapa wanafanya, lakini ukisema kila kitu ufanye wewe, inaweza hata wewe ikakuia vigumu baadaye, majukumu kwako yanakuwa mengi. Lakini ukiwapatia wao wenyewe wanajua namna ya kubuni na wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo tuwashirikishe vijana, wanaweza, si lazima tuwaamulie kila kitu. Wanaweza wakafanya designing wenyewe, wanaweza wakaamua wenyewe vizuri na bado mambo yakaenda vizuri ndani ya kanisa. Kwa hiyo Mungu atusaidie tunapoenda kusaidia vijana wetu, tunategemea kuja kuwa viongozi wao baadaye. Tuhakikishe ya kwamba haya ambayo tunajifunza basi tunaenda kuwasaidia ndani ya kanisa. Mungu awabariki sana walio tufundisha semina za leo. Elda Lubeja, Mungu akubariki.
Amen.
Brother Venus Ali, God bless you. Nimefurahi sana kuwa pamoja nawe hapa darasani siku ya leo.
Amen.
Basi Mungu awabariki.
Amen.
Asante Loda kujoin Linda. Asante Madam Yvonne. Mungu awabariki sana.
Amina.
Tukiwa na session mbili tu, na session hizi mbili utatusaidia session number 9 inahusiana na mambo ya uinjilisti, utatusaidia kipindi kinachokuja. Na basi kipindi cha mwisho kwa upendeleo, tutaomba Linda utatuenda inahusiana na mambo ya kidijitali, utatusaidia kumalizia mada hiyo. Naamini Linda huko uliko unanisikia, utatusaidia kumalizia mada ya 10. Kwa hiyo mjiandae tunapoenda kupitia session hizi, na mwisho tutakapomaliza pia hiyo next week tutafanya summary ya hizo mada zote 10 kwa kudodosa dodosa tu, yani tutakuwa tumemaliza kwa namna hiyo. Natangaza dau kwa yeyote yule atakayekuwa amemaliza kusummary hizi mada zote 10 baada ya kumaliza Ijumaa ijayo, atakayekuwa amemaliza kuzisummary na zawadi yake. Kwa hiyo natangaza dau, atakayekuwa amesummary vizuri mada zake zote 10 na kujibu maswali yaliyoko pale, basi anione, nitakuwa na zawadi yake, nitamzawadia. Mungu awabariki.
Samahani Teacher Margaret. Sorry, sorry, sorry.
Yes.
Umesema mada ya mwisho anafanya Linda. What about the previous one?
Yeah.
Sikusikia.
Hiyo nyingine unafanya wewe inahusiana na uinjilisti namba 8, namba 9, sorry.
Did you say me?
Yes, namba 9. Utafanya session namba 9. Yes, inahusiana na mambo ya uinjilisti, kwa hiyo utajiandaa. Alafu the last one atamalizia Linda.
Next. Sawa, sawa.
Kwa hiyo ujiandae, tutakuwa tunamaliza mada zetu 10 ili tuendelee na mambo mengine.
Sawa. Thank you.
Okay, asante. Basi jamani, nadhani mmoja wetu atuombee. Sijui Loda yupo pamoja na sisi atufungie kwa ombi ili tuweze kupumzika. Okay, naona sijui ameshalala. Haya, Madamu Yvonne tuombee.
Haya, tuombe. Nakushukuru Mungu Baba kwa masomo mazuri ambayo tumeyapata. Naomba utuongoze katika haya yetu tuweze kufanya vizuri na tuweze kuendelea vizuri, na tunakushukuru kwa kuwa Sabato imekwisha ingia. Tunaomba utuongoze tuweze kufanya yale ambayo unapenda tuyafanye na tuweze kuakisi yale ambayo unataka tuyafanye. Tunaomba utulaze salama katika familia zetu, tuweke salama hadi kesho tutakapoonana tena kanisani, tuweze kuendelea na siku hii ambayo ni siku yako ambayo umeitenga kwa ajili ya kupumzika. Tunaomba haya yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amen. Amen. Basi tuwe na usiku mwema.
Asante.